Niko na Tesy Chocolate hapa ambaye na yeye amejumuika kwenye iftari ambayo ameiandaa Wema Sepetu. Wema Sepetu ni mshikaji wa aina gani kwako?
Wema ni mtu poa, mkarimu. Yeah, yuko poa, ni mtu poa sana.
Watu maarufu kama wewe huwaga wana desturi ya kubadilisha vitu, hasa kama ni mtu ni Muislamu, kuna vitu ambavyo wanaviacha. Kwako wewe Tesy Chocolate, kitu gani ambacho umekiacha?
Yaani nimekiacha kwenye mwezi au nimekiacha kwa sababu mimi ni Muislamu?
Yeah. Muislamu, kwa sababu huu ni mwezi wa Ramadhani.
Kwa mwezi huu tunajitahidi kwanza, kuna baadhi ya mavazi tunapunguza, starehe za hapa na pale, tunajaribu kumrudia Mola wetu. Kwa hiyo ni vitu karibuni dhambi nyingi, dhambi zote ambazo za lazima tunaacha, labda zile za kibinadamu. Kwa hiyo ni vitu vingi sana Waislamu tunaacha kwenye mwezi, siwezi kumention.
Na katika maisha yako ya kawaida tumeona sana kwenye mitandao ya kijamii ni mmoja kati ya vitu ambavyo vimekufanya tukufahamu zaidi. Vipi kwa upande wa mitandao ya kijamii, kuna kitu ambacho kilipungua kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani au
Yeah, ndo kama nilivyokuambia, yani mavazi, unaona, kwa hiyo unakuta kwenye maisha yetu ya kila siku kuna mavazi ambayo tunakuwa tunavaa ambayo labda inazidisha posti za mara kwa mara kwenye mtandao. Tukija huku unakuta kama mimi kwenye mwezi napumzika kabisa, hata nyumbani sio mtu wa kutoka toka. Kwa hiyo unakuta vitu vingi vinapungua kwenye mtandao tunapokuwa kwenye mwezi.
unawaambia nini watu maarufu ambao wanatamani kufanya kitu ambacho wamekifanya Wema sasa hivi, labda kufuturisha au kitu kingine, kutoa msaada kwa yatima?
Napenda kuwaambia kwamba tujitahidi kuiga mifano mizuri kama hiki ambacho Wema amekifanya. Wengi mwaka huu hatujafanya na Ramadhani ndio hiyo inaondoka, basi tujifunze na Mwenyezi Mungu atujalie kheri Ramadhani ijayo tuweze kufanya.